Wake na Young Africa bila shaka anataka hicho kitu. Ni mwalimu ambaye ni kijana, lakini wasiwasi wangu mimi namna ambavyo mazingira ya kazi yatakuwa mazuri kwa upande wake, kwa sababu ya falsafa zetu za mpira wa Afrika. Unajua mpira wa Afrika hujai kuwa na falsafa iliyonyooka. Yaani viongozi ndio wana falsafa, sio mwalimu mwenye falsafa au timu yenye falsafa. Kwa hiyo hata kama mwalimu akija atakuja na falsafa yake yeye. Sasa usipoendana na falsafa ya timu, ya viongozi, sio ya timu, ya viongozi, wewe huna chako. Kwa hiyo hichi ndio kinakuwa kigumu zaidi, lakini ni mwalimu ambaye anaweza kuipeleka timu sehemu anapostahili, wanapotaka Young Africa, lakini sio kwa msimu huu.
Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hujawahi kumkubali mwalimu Miloud, ukasema kwamba mbinu zake bado ziamini akiziapply kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African. Umesema ni kocha kijana, lakini pia unaona kwamba anaweza kwa msimu huu asifanye vyema na Dar es Salaam Young African. Unaona mwalimu ambaye mwenye mbinu kuliko Miloud?
Ndio maana nimekutajia tactic, sija kukuambia Miloud anatumia formation gani. Nimewahi kukuambia?
Hapana.
Kwa nini?
Hapo hujaziona?
Hazipo. Sababu mwalimu Miloud amekuja kukutana na kile ambacho kilitengenezwa na Miguel Gamondi. Hata Sead Ramovic mwenyewe kaja kugusa kile ambacho Gamondi kakiacha. Kwa kile ambacho alikiseti Gamondi ndio hicho ambacho walimu wote waliopita Young Africa wanakitumia. Manake huyu anayekuja anakuja kuanza na timu pre-season. Ndio maana nimekuambia ni mwalimu ambaye anapenda sana formation ya 4-3-3. Maana 4-3-3 unapaswa uwe na watu ambao wako more aggressive kwenye eneo la mwisho. Sasa hawa watu Young Africa wapo. Umenielewa? Young Africa sasa hivi wanamtaka Musa Bara Conte, kiungo wa Sfaxien aliwasumbua sana Simba wakati wa michuano hii ya kombe la shirikisho msimu uliopita kwenye makundi. Tumeshuhudia mwenge mmoja la kiungo. Maana yule mtu akija kwenye 4-3-3 yake, maana atakuja kupacha vizuri kwenye wale watu ambao yeye anawataka. Kwa hiyo wakati yeye amekuja, anakuja Young Africa, kile ambacho anakihitaji kichwani mwake ndicho ambacho nakiona. Kwa hiyo formation Miloud anaweza akawa na mbinu, lakini si mwalimu ambaye mimi alinimpress kusema kwamba huyu ni mwalimu ambaye anaweza katosha kubaki Young Africa. Na nakumbuka kwenye mahojiano wangu mimi na wewe nilikwambia mara kadhaa, sio mwalimu ambaye, yani kama Yanga alikuwa anahitaji mwalimu ni bora angebaki na Mohamed Moalin. Kwa sababu hata kimbinu tunamuona ni mwalimu ambaye ana mbinu, lakini ni kama yeye haenjoy zaidi kukaa kama mwalimu. Anaenjoy kukaa kama technical director kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo anafanya. Lakini huyu ambaye kama natumia neno kama kwa sababu Young Africa hajamtambulisha.
Yes.
Kama Young Africa akithibitisha kwamba ndio huyu ambaye anamtaka, ni mwalimu ambaye anaweza kubato vizuri sana na watu wengi sana hapa Tanzania kwenye mbinu.
Kwa wakikutana Simba na Yanga utaenjoy zaidi kuona tactic ndani ya uwanja Fadlu Davids na mwalimu Romain kama unavyosema.
Unajua sisi tuko tofauti sana kwenye mpira. Haya macho yetu haya. Haya yote tunaona, hii ni mic tunaona, hiyo ni kamera tunaiona, wewe ni wewe, mimi ni mimi. Yote tunaona sawa. Lakini macho ni lenzi tu. Ubongo ndo unatafsiri kile ambacho macho anaona. Sasa unaweza kuwa unaangalia mechi wewe na mimi tunaangalia mechi. Sawa tu, mechi ni moja dakika 90 tunaangalia, lakini mimi naweza nikaangalia kitu tofauti na wewe unachokiangalia. Tofauti kabisa. Kuna mtu ataangalia chenga, kuna mtu ataangalia goli, kuna mtu ataangalia mtu kapigwa tobo, hivyo. Lakini mtu hataangalia muundo wa timu unachezwa vipi. Mtu hataangalia akili ya mwalimu inataka nini kwa wakati huu. Kwani mwalimu anamtoa mtu fulani anamweka mtu huyu. Huo ndo mpira, mtu wa mpira anaangalia hapo. Na siku zote mtu wa mpira hajai kuwa na mapenzi na timu.
Ndio maana yeye huna mapenzi na timu.
Yaani mtu wa mpira hajai kuwa na mapenzi na timu. Mtu wa mpira akiwa na mapenzi na timu hatasema ukweli. Hata kama timu yake ni mbovu, hataisema. Na ndio maana mtu mwenye mapenzi na timu, timu yake ikisemwa anawaka. Yaani anataka kuona tu timu yake isifiwe tu, isifiwe tu. Ukimwambia na timu yako ina shida hapa, mtagombana. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo huyu mtu hana mapenzi na mpira na mapenzi na timu. Ndio maana nakwambia hivi, ndivyo wakati mimi nasema kwamba Miloud Hamdi sio mwalimu anastahili kubaki Young Africa. Watu wengi wakaona kama vile naona huyu jamaa ana machuki yake. No, ndivyo ambavyo ilivyo. Yaani ukitathmini Yanga inapotaka kwenda na mwalimu aliyopo, usiangalie profile, angalia namna anafundisha timu. Profile unaweza ukaipata hata ukiwa benchi tu. Kwa mfano sasa hivi ukimchukua nani kocha msaidizi wa Simba Sports Selemani Matola, profile yake ni kubwa kuliko hata Juma Mgunda.
Ndio.
Au unakataa?
Ni kweli.
Lakini je, tukimpa timu Selemani Matola na Mgunda nani bora?
Mgunda.
Kwa nini? Kwa sababu huyu ni tactic iko vizuri, anaweza kulea wachezaji na vitu vingine. Hapo ndo kuna tofauti unapokuja. Kwa kwenye uhalisia, ili uweze kuwa na mwalimu ambaye ana vision, ana maono, ni wewe kuitengeneza timu kwenye kichwa chako, alafu wachezaji watafsiri zile mbinu zako. Hapo ndo mwalimu bora anapokuja kuonekana. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini washindwe kutafsiri mbinu zako kwa sababu hawaoni kile ambacho wanakitaka.
Atakifanya kile ambacho anakihitaji yeye. Kwa hiyo ili kocha awe mzuri, lazima uweze kuweka mbinu zako na wachezaji wazitafsiri, alafu then tuone kwamba okay, mpaka sasa mwalimu ameseti timu.
Sawa. Tumeona wachezaji wanahusishwa wengi sana kujiunga na Dar es Salaam Young African. Swala mwalimu sasa hapa lina wachezaji ambao baadhi tunaona kwamba nasemekana tayari wameshamalizana nao, lakini wale ambao wanahusishwa, wewe ukiwa kidogo ni mtaalamu zaidi kwenye eneo hili, mwalimu anapoingia wachezaji wameshasajiliwa, tunaona pale mwalimu sometime timu inamuelemea, inakuwa ni changamoto kweli kweli. Hakuna haja kwamba mwalimu aingie mapema ili yeye ndo aselect wachezaji.
Afrika hiyo haipo kaka. Hiyo Afrika haijawahi kuwepo. Sio kwa Tanzania, sio kwa Kenya, sio kwa Uganda, sio kwa Egypt, sio kwa Afrika Kusini. Hakuna Afrika mchezaji anasajiliwa na kocha. Wewe niambie nani? Mwalimu atapendekeza.
Namba sio jina.
Hata jina anaweza kalipendekeza lakini asilipate. Bana mtaka Kalunduka, lakini yule Kalunduka bajeti yake timu haiwezi. Kwani hakuna mtu, watu wamtaki Mayele?
Wanamtaka.
Watu wamtaki Imam Ashur?
Wanamtaka.
Wamfuate, siko pale Egypt. Hakuna mwalimu apendi kufanya na wachezaji wazuri, lakini bajeti inakuwa ngumu. Ndio maana klabu inasajili kwa level ya uchumi wake. Sasa kwenye level ya uchumi wake tunahitaji experience ya yule mchezaji, ubora wa mwalimu, umseti mchezaji awe bora. Kwa hiyo ukisema kwamba mwalimu hawai mapema ajili ya sajili yeye, huo uongo, kwa sababu timu yenyewe haina falsafa.
Sawa.
Ndio maana nakwambia mwalimu anaacha ripoti mezani, yeye anakula hivi kushoto. Baadaye anamwambia bwana, wachezaji niliowataka mmeniletea, tumewakuletea, lakini fulani tumemkosa, tumemletea mtu mwingine, si ndio? Anakuja kumwangalia yule mtu ulimletea ndio yule, kwa sababu yeye hasajili, sababu yeye hatoi pesa mfukoni mwake, atamtumia kwa sababu yeye amemletea. Sasa asipoachiwa anamwambia mnaona nyie, kwenye ripoti yangu nimwambia mniletee Kalunduka, mniletea Swaga. Haya, Swaga hafanyi vizuri, mnanilaumu mimi? Basi niacheni niondoke. Ndivyo ambavyo vinavyokuwa siku zote. Kwa hiyo makocha wengi wanafeli hapo.
Sawa.
Ulaya kocha anamtaka mchezaji anayemtaka. Kwanza kocha Ulaya, kocha haitwi kocha, anaitwa meneja.
Meneja.
Lakini huku kuna meneja, kuna kocha.
Kocha.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa meneja wa timu ndio mwalimu wa timu, ana suggest kile ambacho yeye anakitaka. Namtaka Matheus Cunha ambaye mpaka sasa hivi Manchester United wanabidi wampe jezi namba 10. Si ndio? Namtaka yule kutoka Wolves, ya tunamtaka huyu hapa, njoo. Anawekwa pale. Bajeti yake ni shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Milioni dola milioni 62.5. Haya, hii hapa. Wale wanataka ngapi? 65. Kubalieni katikati, mkikubaliana sawa, msipokubaliana acheni naye. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, timu zinasajili hivyo nyingi sana.